Amen. Mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ninakukaribisha katika kipindi hiki Saa ya Urejesho ambao kinarushwa kwako na MRC TV3. Mungu akubariki sana kwa kuniangalia kupitia mtandao wa kijamii popote ulipo. Naitwa Mtume wa Urejesho Dr. Peter Nyaga, nabii wa kimataifa kutoka jiji la Dar es Salaam, Tanzania, ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Ninakukaribisha katika kipindi hiki Saa ya Urejesho, naamini utabarikiwa. Lakini pia nakukaribisha Jumapili hii katika ibada za kinabii, ibada za uponyaji. Na Jumapili ya wiki hii ujumbe wetu utakuwa ni nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba. Na ningetaka nikuonyeshe vile nguvu ya msalaba inavyofanya kazi katika maisha ya mtu, na unaenda kubarikiwa sana katika kipindi cha siku ya leo. Lakini nikuombe kabisa Jumapili hii usikose ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Unaweza kuangalia television yako ukiwa hapo nyumbani, ukaangalia matukio mbalimbali ambayo inaendelea hapa ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe hapa Dar es Salaam. Watu wanakuja wakiwa wamefungwa, lakini wanafunguliwa. Na wewe naamini ya kwamba ukija Jumapili hii Mungu atakufungua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moja kwa moja ninataka nikupatie pointi 5, alafu tutaingia ibadani na utabarikiwa sana. Kwanza kabisa nataka nikupatie pointi 5 au 10 kuhusu msalaba. Jambo la kwanza, Mungu hufunua nguvu zake pale msalabani. Mungu hufunua nguvu zake pale msalabani. Ninapoongelea habari ya nguvu ya msalaba, Mungu anafunua nguvu zake pale msalabani. Ngoja tusome Biblia. Biblia inaandikwa hivi: kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwa sisi tuliookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la msalaba kwa watu wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi, mimi na wewe, ni nguvu ya Mungu. Natamka nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Jambo la pili, Mungu huonyesha upendo wake pale msalabani. Ili Mungu kumtoa Yesu Kristo, alionyesha upendo. Msalaba unamaanisha upendo. Alionyesha upendo pale msalabani. Tunasoma katika kitabu kile cha Warumi 5 mstari wa 8, Biblia imeandikwa, bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kristo alikufa kwa ajili yetu tungali tulikuwa wenye dhambi. Hii inamaanisha kwamba Yesu Kristo alitupenda wakati tulikuwa wenye dhambi, tulikuwa tupendeki, lakini akatupenda, akatupenda. Jambo la tatu, Mungu aliondoa huzuni zetu pale msalabani. Kupitia msalaba huzuni zetu zimeondolewa. Tunasoma kitabu kile cha Isaya 53 mstari wa 4, Biblia imeandikwa, akisha yachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini alidhaniwa kuwa amepingwa, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Narudia tena mstari huu, naomba unifuatilie vizuri. Isaya 53 mstari wa 4. Hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini alidhaniwa ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Unaweza kuona kwamba amechukua huzuni zetu, amechukua dhambi zetu. Kupitia msalaba Mungu amechukua dhambi zetu, Mungu amechukua huzuni zetu. Jambo la nne, Yesu alichukua adhabu ya dhambi zetu pale msalabani. Yesu alichukua adhabu za dhambi zetu pale msalabani. Ukisoma kitabu kile cha Isaya 53 mstari wa 5 hadi wa 6, pia uangalie kitabu cha Petro wa kwanza 2:24, Biblia inasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, Alichupuliwa kwa maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Mpendwa mtazamaji wangu, Yesu Kristo alipigwa kwa ajili yetu, alipigwa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili ya makosa yako, alipigwa kwa ajili yangu na wewe. Unaumwa? Kupitia nguvu ya msalaba, Yesu Kristo alipigwa kwa ajili yako, alipigwa kwa ajili ya dhambi zako, alipigwa kwa ajili wewe uweze kupona. Ninatamka uponyaji hapo nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka uendelee kuangalia kipindi hiki hadi mwisho, na ninaamini unaenda kubarikiwa. Unahitaji kupata faida zaidi, una uwezo wa kuhudhuria ndani ya ibada zetu kila siku ya Jumapili ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, na utajifundisha mambo mengi. Nguvu ya msalaba imetuokoa kutoka kwa laana, imetuokoa kutoka kwa mikosi, imetuokoa kutoka kwa uharibifu. Somo hili litaendelea, nguvu ya msalaba namba 2. Lakini kabla sijatoka, nitakuonyesha vitabu vyangu ambao vinapatikana ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Kuna hiki kitabu kidogo kinaitwa Maombi ya Vita. Wale ambao mnahitaji kitabu hiki kinapatikana, Maombi ya Vita kinapatikana. Kuna kitabu hiki kwa wale ambao mnatafuta kuwa viongozi, kinaitwa Nguvu ya Kiongozi. Nguvu ya Kiongozi kinapatikana pia. Kuna kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Wokovu kinapatikana pia. Kuna kitabu hiki kingine kinaitwa Nguvu ya Roho Mtakatifu kinapatikana pia. Kuna kitabu kinaitwa Nguvu ya Maombi ya Leo kinapatikana pia. Kuna kitabu kinaitwa Maombi ya Kuvunja Minyororo kinapatikana pia. Kuna kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Imani. Nguvu ya Imani kinapatikana pia. Kuna kitabu kingine Maombi ya kukata minyororo ya shetani kinapatikana pia. Kuna kitabu kinaitwa Maombi ya Kumiliki na Kutawala kinapatikana pia. Kuna kitabu kingine kinaitwa Nguvu ya Uponyaji kinapatikana pia. Lakini pia tuna kampuni ya ujasiriamali ambao tuna vitabu zaidi ya 4 kinaitwa vitabu vya ujasiriamali ambao pia unaweza kuzipata ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Bila kusahau pia unaweza kujipatia DVD. DVD kama hii inapatikana, kama hii inapatikana, na DVD kama hizi zinapatikana. Kwa hiyo kama unahitaji DVD hii inaitwa 3 in 1, ni DVD 3 ndani ya moja shilingi 5,000. Unaweza kujipatia DVD kama hizi nzuri kabisa na utaweza kubarikiwa. Zote zinapatikana ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. Nikuombe kabisa ufuatilie somo raundi ya pili, nguvu ya msalaba. What God can do, no man can do. Tukutane Jumapili hii ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, na itakuwa ni ibada ya kinabii na utabarikiwa. Endelee kuangalia matukio ya ibada zetu hapa ndani ya kanisa la RGC Miracle Center. Unaweza kuona watu vile wanafunguliwa, watu vile wanaponywa, na hivyo ni zamu yako Jumapili hii kupokea miujiza na maajabu. Amen.